Kwa majina mimi ni Bwana Sisuma Solomon, Principal Koyonzo Boys High School. Tunajiandaa kwa sherehe ya kesho, tunajiandaa kwa ushindi wa timu yetu ya rugby Sevens ambayo ilishinda kikombe cha East Africa Competitions mwaka huu na national competitions wakati huo huo. Ni timu ambayo tumejiandaa kwa muda sasa. Mwaka jana tulishinda nationals na tena mwaka huu, so we were defending. Tunatarajia waziri wetu wa michezo kuja kusherekea na sisi kesho kwa ushindi huo, na mheshimiwa wetu Bwana Oscar Nabulindo, Matungu constituency, ambaye amekuwa kwa mstari wa mbele kabisa kuhakikisha kwamba sherehe ya kesho inafaulu, akishirikiana na Wizara ya Michezo. Timu ya Koyonzo Rugby ni timu ambayo tumeunda kwa muda na tuko na changamoto nyingi sana ambazo tumekabiliana nazo mpaka tukapata ushindi. Mahali tumesimama hapa ndio our training ground. Tuna train kwa hard ground, unaona hakuna nyasi, lakini ndio hao vijana ambao wamejitahidi mpaka wakaleta kikombe cha East Africa. Na changamoto nyingi, our school fees, wana shida za school fees, training facilities pia ni haba, lakini katika huo udogo tumeweza kufika umbali huo. Tuna matumaini kwamba wageni ambao tutawapokea kesho na mheshimiwa wetu Bwana Nabulindo watashirikiana ili kuweza kutusaidia katika hizi changamoto, tuweze kuwa na strong team kwa miaka ijayo hata 10 ya rugby. Na sio rugby peke yake, tunajiandaa pia kwa sports zingine zote ambazo ziko katika high schools. Kwa hivyo tunawashukuru sana, asante. Hilo ni jambo la lazima, kwamba ni matumaini yetu kwamba vijana hawa, kwa sababu vijana ambao wanacheza sio tu rugby, hata kandanda na talanta zingine kwa hii shule, ni vile shule imewasaidia kukaa kwa shule. Wana shida ya kulipa karo na wazazi wao pia hawajiwezi, lakini kwa sababu tunataka kukuza talents, tumeona kwamba waendelee kukaa shule, tukitafuta wafadhili ambao wanaweza leta scholarships wasome, sio tu katika hii shule, baada ya kumaliza masomo yao Koyonzo Boys, institutions ambazo zitawatrain, clubs ambazo zitawachukua, tuwe na sponsorship ambayo itawasaidia kukuza talanta hiyo.
Asanteni. Kesho ni siku ya muhimu sana katika eneo bunge la Matungu kwa sababu waziri wa michezo na utamaduni Mheshimiwa Ababu Namwamba atatembelea eneo la Matungu, haswa shule ya Koyonzo Boys Secondary School ambayo inajivunia kuwa washindi wa East Africa kwa mchezo wa raga. Nachukua nafasi hii kwanza kumkaribisha waziri katika eneo bunge la Matungu ili aje asherekee pamoja na sisi ushindi wa vijana wetu kwa miaka ambayo imefuatana mpaka wakati huu wameweza kuwa wa champions wa East Africa. Hilo ni jambo ambalo tunajivunia sana kama wakazi wa Matungu, na mimi kama mbunge wa Matungu ninajivunia vijana wangu sana. Mwaka jana nilikuwa hapa nikasherekea nao, na mwaka huu pia wakaendeleza zaidi ushindi wao, na ndiposa waziri, hiyo inamaanisha serikali itakuwa hapa kutambua vijana wetu, kusherekea pamoja nao na kuwapatia morale, kuwapatia encouragement Ili waweze kuendelea zaidi, wakuje wakuwe pia hata world champions. Kwa hivyo kesho ndio kuna mambo ambayo tutajadili zaidi, yale ambayo mwalimu mkuu amesema juu ya uwanja. Hii uwanja hauna nyasi, uwanja uko na murram, na hiyo inaumiza vijana wetu. Tunataka minister akija tumuombe apeleke proposal yetu kwa serikali tuweze kujengewa a sports academy in Matungu ili hawa vijana wawe wanaweza kutrain kutoka kwa hiyo sports academy. Na pia hawa vijana wetu hawana training kits kabisa. Utapata kwamba wengi wao wanatumia crude means kutrain, wanabeba mawe, wengine wanabeba tairi ya tractor, ambapo ni la ajabu sana kwamba wako na ugumu wa vifaa za kufanyia mazoezi, lakini bado ni washindi. Kwa hivyo tutakuwa tunaeleza waziri akija ku congratulate hawa vijana kuweza kusupport vijana wetu na training kits, training space, na pia kuweza kupata sports scholarship ambazo zinapeanwa katika sehemu zingine. Kwa hivyo mimi leo sina mengi, natarajia kesho tukuwe na siku ya kufana. Waziri aje hapa, ile goodies zote ambazo waziri atakuwa ametubebea tuko tayari kupokea. Tuko tayari kupokea waziri na tuko tayari kushirikiana na yeye kuhakikisha kwamba vijana wetu wamepata faida ya bidii yao. Faida ya bidii yao ni scholarship ya sports na kupata the sports academy. Asanteni sana.